Yanaongeza elimu. Katika Mithali sura ya 16 mstari wa 24 anaandika vizuri Suleiman. Anasema neno lipendezalo ni kama asali.
Oh.
Neno lipendezalo. Sasa hivi maneno yenyewe yako wapi? Watu wako bize wenyewe.
Wako bize.
Hela kula haitoshi. Na kijana dereva wa bodaboda hela haitoshi ujue. Mapenzi yanatoka wapi? Watu wamechoka.
Watu wakisema ile kauli ya kusema kwamba pesa siku hizi ndo nguvu za kiume, ni wako sahihi?
Sio sahihi. MAHABA. Mwanamke mara nyingi hapendi hela sana. Anapenda muda ule wa MAHABA. Kwani ulivyomuoa ulikuwa na hela nyingi?
Wengi wanakuwa hawana.
Kipindi kile cha uchumba kitamu kuliko ndoa ujue. Na hela nyingi hamna. Unaweza ukamtumia jero tu na akafurahi MAHABA. MAHABA yamekufa, muda haupo wa MAHABA. Au pamoja uchumba, ndio maana mnaoana. Uchumba mnazungumza mpaka mnasahau mlianzia wapi. Story ya kwenye uchumba.
Masaa mawili.
Mawili matatu, kama kwenye simu mpaka vocha inaisha na umwambie imeisha, unakopa nyota 149 nyota reli, unamwambia mtandao usionekane rofa ujue. Wewe bwana vipi? Unakopa huko mpaka unashangaa, ukipigiwa simu unasema niingizie hela kwa simu nyingine inadaiwa. MAHABA, uchumba ule unatengenezwa na MAHABA, maneno mazuri, ndio maana mnaoana. Mkishaingia kwenye ndoa kuna wajibu. Wajibu tayari sasa, maisha yamebadilika ujue, ameongezeka mwanamke, pengine amekuja na mtoto, kodi ya nyumba, kazi, usingizi wa kodi ya uishi. Unatafuta maisha, familia imeongezeka, uhuru wako umenyang'anywa, unauliza maswali, unaulizwa muda wa kurudi, kila kitu kimebadilika ghafla. Inabidi ichukue mchakato, akili yako ifahamu, uchukue mchakato wa kuondoka kwenye hayo mambo. Ni safari ndefu ujue. Uliyemtarajia umemuoa mwanzoni kwenye uchumba alikuwa anakupendeza na maneno mazuri, ghafla amebadilika. Sio maneno yale tena, ameshakupata tayari, unaona? Maneno hayawi yale tena, umeshampata naye amekupata. Kwa hiyo maneno hayawi yale ya mwanzo ya kubembelezana, ya kutakana. Hapa ni maneno ya safari ya maisha, lolote unaweza ukajibu. Kwa hiyo wakati mwingine kama akili ina changamoto ya afya ya akili, unafikiria nilikosea wapi mimi? Hapo tena nguvu inatoka wapi? Umekaa tu unafikiria hivi, nilikosea wapi?
Muda wote.
Mbona ana kiburi huyu? Mbona mimi huyu simuelewi? Hela mimi sina saizi, familia imeongezeka, kodi ya nyumba, watoto wanaendelea kuzaliwa, chumba nyewe kimoja. Hapo nguvu unatoa wapi rafiki yangu?
Kosea vyote usikosee kuoa.
Nguvu inataka mahali penye raha, furaha, amani. Na ndio anasema ukikosea kuoa umepanda gari la mkaa au kuolewa. Unaendeshwa kwenye guta uje, sio mchezo.
Kwa nini mtu akichepuka anaona kama kule ndo kuna unafuu?
Hakuna vurugu kule, hakuna makelele kule. Kule kuna furaha, unapokelewa, hamkai pamoja, hamjuani. Yoyote mgeni ni mzuri, hata kwenye kuhubiri makanisani akija mgeni anashangiliwa, hawamjui. Kule mnafahamiana. Alafu kule mchepuko unajiandaa, ujue kama vile unaenda kwenye timu ngumu, unafanya maandalizi, nikifeli kule nitaibika. Akili inajiandaa. Ndio maana hapa hata timu ya ndondo Kausu ikicheza na Real Madrid inajiandaa. Unajiandaa. Lakini wakicheza, wewe unaona kuna timu hapa za kawaida kwenye ligi kuu zikicheza na timu kubwa zinajiandaa.
Wanajiandaa.
Na wanacheza mpira huwezi kuamini.
Wanakuwa mzuri.
Wakicheza wenyewe kwa wenyewe, hii ndio timu hii inafungwa. Kule unajiandaa usiaibike.
Wanakamia
Unakamia kule usiaibike. Kwa hiyo mambo yanakuwa vizuri kule, unaona. Hapa nyumbani ushazoea, unakamia nini sasa? Cha kukamia kiko wapi? Nikiongea hivi watu wanasema mzee anakula gongo, anakula bando la gongo. Ndio kweli wenyewe. Kule unajiandaa na hela yako pia. Unaona, unaona ujiandae. Msosi wa mantilia unakula kwa nguvu maana kuna hela yako. Nyumbani unaweza ukajipaa unashiba, unachagua. Unaona?
kule.
Kule mama ntilie unakula kwa nguvu, hela yako. Huwezi kuacha.
Tumalize basi na hili hapa mtumishi. Weekend kuna mechi mbili, Simba pamoja na Yanga. Kwanza mimi nataka nifahamu, unajua mtumishi bwana, watu wanakuangalia tu lakini hawajui timu yako wewe.
Mimi napenda michezo. Kwa hiyo timu inafanya vizuri kwangu, haleluya. Wote ni Watanzania, wote watoto wangu.
Simba, Yanga.
Wala siko kwenye timu yote. Zote ni watoto wangu. Napenda mpira hata wa zamani. Naangalia hata nyota nyekundu hapa ikionyeshwa naangalia. Naangalia Pan Africa naangalia. Mimi napenda michezo. Mimi mwenyewe kwa nafanya michezo. Wanacheza boxing, Simba Boxing Club, miaka ya nyuma nanyanyua chuma Mchikichini Bodybuilding Ilala. Pale Mchikichini nanyanyua machuma. Meno haya yameng'olewa kwenye boxing unajua. Vidole vimevunjwa hivi kwenye boxing, maisha ya dunia.
Umecheza boxing?
Ya sana, mimi najua kupiga boxing sana. Umri wa ujana, nasafiri nchi za watu utakuwa mnyonge mnyonge. Alafu prison usitalala mchongoma. Kupiga boxing unanyanyua nondo na ase mzuri. Hivi hivi prison unakamatwa huko unalala mchongoma. Uko mnyonge mnyonge, siku hizi jela kuzuri. Hayo mtu akifanya mambo ya ovyo anaadhibiwa. Zamani mnyonge mnyonge mbona utapata tabu kubwa.
Utajuta kwa nini umezaliwa. Kwa hiyo wakati huo tunajiandaa sisi watoto wa mtaani, kuku wa mazingaumbwe, hawa kuku wa kienyeji, lazima tujiandae kujihami. Naenda nchi za watu. Prison wakati wote unaweza ukaingia. Unabadilisha chumba tu, unaona. Kwa hiyo nikajiandaa naishi da hapo, nikacheza boxing, Simba Boxing Club, nikanyanyua chuma Mshikini bodybuilding na kina marehemu Pao Bernardo Taiki Cha, akina Pawa Nguza. Sasa sijui kwa wapi basi Nguza. Natamani nimuone Nguza, akina Masambra, Heri Masambra, akina Beni Ntare wanatoka Mwanza wanakuja, kuna Costa Mwabe kutoka Uganda. Tunakaa kwenye milango ya dance. Kwa hiyo mimi mpira napenda sana, hata mpira. Nilicheza niko mfupi kama tairi ya gari, na nguvu kama Farujoni. Nacheza mpira pia. Kwa hiyo napenda football sana. Na vitu naviangalia kwenye television, taarifa habari, boxing na mpira tu basi. Ndio vitu naangalia sana.
Hivi tukaweka utabiri wetu weekend pale, kama mtumishi ukasema hii mechi naiona matokeo fulani.
Mimi sasa hivi siwezi kuwa na mambo ya mazinga umbwe. Atakayefanya juhudi ndio atakayeshinda. Atakayejiandaa vizuri na juhudi ndio atakayeshinda. Na mimi natamani yote akishinda Mtanzania. Na mpira ni ajira. Watu wengi wanaajiriwa kwa ajili ya mpira. Kwa hiyo tunauombea usonge mbele. Watu wengi wanasema dhambi. Dhambi wapi michezo? Mi dhambi mpaka iwe imemfikisha mtu kwenye mahali pabaya. Kwani kule wakicheza unapata tabu gani?
Wanalipwa.
Na watu wanalipwa, watu wamepata ajira, watu wameajiriwa, watu wanakwenda. Mungu ametupa akili pia. Yaani wakati wote tutazungumza mambo ya mbinguni tu. Na hiyo ndio mambo ya hovyo kabisa. Wakati mwingine watoto wetu wameajiriwa kwenye mipira, na mimi natamani wasonge mbele, wafanikiwe. Kwa hiyo mechi yao Simba na Yanga, atakayeshinda haleluya, mimi kwangu. Watakaotabiri waache watabiri, lakini mimi atakayeshinda kwangu safi. Wa Tanzania hao na watu watanufaika, watauza tiketi, watauza vyakula, watauza kila kitu. Yaani Simba na Yanga au klabu za mpira ni kama kiwanda, watu wengi wananufaika. Hivi ni viwanda pia. Tanzania viwanda hivi viwanda vinatuletea ajira kwa watoto wetu, lakini pia watu wengi wananufaika. Timu za mpira zikienda mahali watu wanaleta bidhaa zao, mahoteli yanaingiza watu, najua. Yaani hivyo ni vitu muhimu sana kwenye maisha. Wewe unaona kama dhambi, kumbe vile viwanda, mtazamo wako ndio mdogo juu kwenye maisha. Kile ni kiwanda. Kinanufaisha watu wengi, jezi zinauzwa, watu wanafanya biashara sana, na tungeziombea zistawi mno sana.
Tuendelee kuburudika.
Watu wanapata furaha, lakini wanapata maisha. Ila mambo ya kwenda siku kwa ushirikina shirikina, hayo mawazo yao. Wasiende, wamtegemee Mungu, tuna mazoezi.
Mtegemee.
Ushirikina wangeondoa golikipa pale, waniweke mimi. Alafu nizuie basi kama goli halitafungwa, niwekeni mimi. Muondoeni kipa, mimi niwekeni basi. Kama ushirikina una kazi, huo upuzi mtupu tu. Ondoeni mambo ya ushirikina. Ushirikina wakati kama hivyo unawatia moyo, kama dini ya Mwafrika watu wanatiwa moyo. Kama ushirikina unafanya kazi, ondoeni kipa. Muondoeni Manula huko, muondoeni nani Diarra, niwekeni mimi golikipa.
Sawa.
Alafu msipofungwa mimi nitaamini ushirikina una kazi.
Una kazi.
Niwekeni mimi, niiteni mimi.
Tuone watatokea nini.
Goli lisitokee. Na mimi ukipigwa sinyoshi mkono, maana najua ushirikina unafaa. Kazi yangu nitakuwa kama naongoza ibada vile. Kama tukufungwa nane huyu.
Mtumishi, mchungaji, tumezungumza mambo mengi sana. Mimi nimefurahia kuwa na wewe siku ya leo, siku imeenda vizuri. Vijana wanaokutazama na Watanzania kwa ujumla wanatamani wasikie lolote kutoka kwako. Zungumza nao hapa.
Mimi kwanza ninamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Naona kuna utulivu, kuna amani. Lakini pia hata mambo yake, mambo ya kisiasa. Wakati mwingine bwana, lazima tuseme ukweli. Ni mtu ambaye mambo yametulia, tunaenda. Ni heri utulivu hivi hivi kuliko vita. Vita sio mchezo. Ni hata kwa watu wanaogopa vita nini, vita hatari. Sisi wazee mtatua na bomu moja. Wala hata wala risasi haitupati. Mlio wa bomu tu tumededi yote. Kwa hiyo mimi namshukuru Rais. Lakini la pili nashukuru kwa ajili ya maisha mazima ya Watanzania. Lakini tuwatie moyo vijana wafanye kazi, hata kama ndogo wafanye kazi. Maisha bado yapo. Yako mashamba unachukua unalima ufuta, miezi mitatu tu unapata hela yako. Hela ya kudunduliza ndogo ndogo hizi hakuna mafanikio. Wekeza kwenye mambo makubwa. Hata kama viwanda havipo, lakini ardhi ni kiwanda pia. Vijana wanataka vitu rahisi rahisi, wanachagua kazi. Sio kwamba na walaumu, hapana, lakini pambana, maisha bado yapo. Lakini pia tuwatakie amani viongozi wa nchi hii, tuitakie amani nchi yetu Tanzania. Viongozi wa dini tuzungumze yale mambo ambayo ya kujenga watu, sio mafarakano na mabishano. Kama mtu amesema kwa kukosea, tuseme naye kwa amani. Tusitukanane, haitusaidii kitu, unapoteza muda. Wewe ambaye unakaa muda mrefu unafia kutukana na kusemana, muda unapotea hivyo. Muda unaenda na unazeeka hivyo, utakuja kujuta baadaye. Akili yetu iwaze kufanikiwa. Akili yetu iwaze maendeleo muda mwingi. Isiwaze nampata nani nimtukane.
Nisemezane na nani, bishane naye nani, kiongozi wa dini bishane naye, haikusaidii ujue. Huyo mwenzio tayari keshafanikiwa, anasonga mbele. Wewe fanya na mambo yako, lakini kwenye mambo ya imani watu wasome neno. Wasome neno. Hawa watu hawasomi neno, watazungushwa, watakufa maskini. Wale wanaowafuata watakuwa matajiri, watakufa maskini. Someni neno. Na hakuna mtu maalumu ambaye Mungu anamsikiliza. Sote Mungu anatusikiliza. Tukifanya mambo haya mawili, tukitubu dhambi na kumwamini Mungu, tunasikilizwa sote. Wengine wanatutia moyo kama viongozi. Dunia ina utaratibu, hata maisha ya kiimani yana utaratibu. Lazima asimame mtu mmoja mbele atuongoze. Lakini yeye sio kwamba ndio anasikilizwa na Mungu, si wengine wote hatusikilizwi. Yeye anatuongoza tu kama kiranja ujue. Kwa hiyo tusome neno na vyombo vya habari vifanikiwe. Maisha yetu yafanikiwe. Watu kwenye ndoa wasiachane. Vijana wasubiri, wajitengeneze hata kuwa na mahusiano. Umri wa kuoa ufikie umri miaka 28 mwanamume, 27, 26 na wasichana kuanzia miaka 25. Hakuna utafiti bali uzoefu. Nitakia amani Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Tujitambulishe kwa Utanzania, sio dini. Mimi nakataa sana kila mahali mtu akienda kwenye makusanyiko ya kiserikali, asalamu alaykum. Nenda huko, Bwana asifiwe, mnatusumbua tu. Tuzungumze jambo moja kama Watanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Ni salamu ambayo nimetoka kupewa hapa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Richard Hananja. Tumezungumza takriban lisali zima. Ni interview ambayo humo ndani kuna mafunzo, kuna kucheka kwa maana ya kuburudisha, kwa sababu ni mtumishi wa Mungu pia na wajibu wa kuwaburudisha watu pia. Yote hayo ametuelimisha pia. Cha msingi unachotakiwa wewe sasa hivi ni kuitazama tu interview nzima. Jina langu mimi naitwa Vigala 26, jina la kuzaliwa ama jina la kupewa na wazazi naitwa Victor Madaha. Nyuma ya kamera yuko mwanangu Lil CK. Hii hapa ni Bongo Plus TV. I'm out.